Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuwashukuru wote, lakini nisipotoa neno la shukurani kwa Chama cha Mapinduzi, hasa kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Tuliosimama hapa au waliokuja hapa kujinadi, waheshimiwa madiwani, tumepita kwenye mikono salama ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana unaweza ukaona uteuzi wetu haukuwa mwepesi kama mnavyofikiri nyinyi. Ni uteuzi ambaye vipimo vyake huwezi kuviona kwa macho, lakini utaviona siku unapotamkwa kwamba leo umeteuliwa kugombea udiwani kata ya Kindai. Hatimaye ndio maana nasema niwapongeze viongozi wangu kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Ndugu zangu, tumezungumza mengi mengi sana. Sasa pale ambapo tumefanya naomba mpokee. Pale ambapo hatukufanya, sio kwamba serikali imesema haina uwezo, lakini pale tulipoishia tumeambiwa 20 na ngapi jamani? 29 Oktoba tunafanya nini? Sasa pale tutakapotiki ndo sasa pale tutaanza kuulizana, mheshimiwa diwani, hapa uliacha kiporo, utatufanyia nini? Leo ukiniambia mheshimiwa diwani barabara mbovu au daraja halipitiki, nitakuwa nakudanganya, kwa sababu sasa hivi sisi tunaitwa madiwani mteule. Mpaka hapo tutakapoapa ama pale nitakapoapa. Kuapa kwetu inategemeana na nyinyi, kura zenu za ndio. Ndugu zangu, tukiongea swala la miradi ya maendeleo, nyinyi mtakuwa mashahidi mkiona sasa hivi pale Utemini, barabara tayari imeshafanya nini? Imefungwa, kwamba sasa watu wa Utemini wanakwenda kupata barabara ya lami, wanakwenda kupata na mataa yanayowaka usiku yanajiwasha yenyewe ikiingia giza. Umeelewa? Lakini hata sisi Kindai phase 1 kisha phase 2 tunakwenda na sisi Kindai tunakwenda kuwasha barabara za lami na taa zinafanya nini? Zinawaka. Haya ndio matunda ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaambiwa usiwe na haraka. Ukiwa na haraka utapishana na gari la mshahara, si ndio jamani? Ili tusiwe na haraka, gari letu la mshahara linakuja. Ndugu zetu Utemini gari lao la mshahara limeshafika, ngoma imeshapaki. Unaona hiyo? Sasa na sisi gari letu linafanya nini? Linakuja. Na kuja kwa gari letu ndio mafanikio yetu sote wana Kindai. Haka kakitumbua haka tunakachogawana sisi. Ukipiga sana miruzi unaweza kuta leo kitumbua kinahama, lakini kinahama kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tunapozungumzia masuala ya maendeleo, masuala ya maendeleo ni mapana sana, masuala ya maendeleo ni marefu. Leo nikirudi nyuma nikaanza kutaja miradi iliyotekelezwa, hiyo nitakuwa na wadanganya. Hii iliyotekelezwa nyinyi kwa macho mnaiona. Mimi sipasi kurudi nyuma kuambia sijui tumefanya hivi. Nyinyi wenyewe mtaona kwamba hii miradi imetekelezwa na serikali iliyopo madarakani. Sasa nitumeni kwa ile miradi ambayo haijatekelezeka. Mheshimiwa, kuanzia hapa tulikuwa tunakulaumu. Mheshimiwa, kuanzia leo tuna changamoto. Mfano tunazungumzia hapa tulipo hapa. Hapa barabara hii inatakiwa kuwekwa, ijengwe vizuri, ijengwe na mitaro. Lakini inapofanyika hivyo huwa inaitwa kuna adha ya wananchi kukubali kupokea mradi. Tunapopokea mradi, tukitoka hivi na mfereji tukija hivi, nyinyi mnaona mnakuwa mashahidi. Kuna watu watakutwa na mfereji ndani ya biashara zao. Lakini ukikutwa na mfereji ndani ya biashara, hayo ni maendeleo. Kwa hiyo wala usione kwamba oh, mheshimiwa bwana sisi tumehamishwa. Unatakiwa usogee kidogo, upishe mradi, maisha yafanye nini? Yaende sawa. Ndugu zanguni, sisi hapa leo hata tukizungumza, hata mimi nikisema nibadilike, tutakuwa tunawadanganya. Sisi tunasema tunataka twende na tiki ngapi? Sasa tukipata zile tiki tatu, haya yote yatawezekana. Leo Mheshimiwa Rais anasema ukienda kwenye ilani ya utekelezaji Sisi Wanakindai tunatakiwa tujipongeze na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Tutakuwa tuna treni ya SGR, treni ya umeme ambayo itakuwa inasimama hapo. Umenielewa? Ukiingia kwenye ilani ambaye Mheshimiwa Rais ameikabidhi juzi, tumeisoma, inasema sasa treni ya umeme SGR kutoka Itigi kuja Singida. Kwa hiyo haya tunayazungumza yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maisha yanafanya nini? Haya nilikuwa nataka niyaweke hivi ili ukienda tarehe 29 wewe usipepese macho. Umenielewa? Tarehe 9 maisha yafanye nini? Mimi na imani kwamba nyinyi sisi tutakuwa na deni, mkitulipa na sisi tutawalipa. Sawa jamani? Sisi tunaomba sasa mtuazime, alafu na sisi tutawalipa.